Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Tulianza mlango ambao ni faslun fil imani bil qadar. Tukasoma matni ifuatayo, napenda kuirudia kwa sababu bado hatujakamilisha maudhui haya ili tuweze kuunganisha pale tulipokuwa tumeishia. Tulisoma wa min sifati llahi ta'ala annahu al-fa'alu lima yurid, la yakunu shay'un illa biiradatihi wala yakhruju shay'un an mashi'atihi walaysa fil 'alami shay'un yakhruju an taqdirihi wala yasduru illa bitadbirihi wala mahida li ahadin 'anil qadari wal maqduri wala yatajawazu ma khatta fil lawhil mastur. Arada mal 'alamu fa'iluhu walau 'asamahum lama khalafuhu walau sha'a an yuti'uhu jami'an la ata'uhu. Khalaqa al khalaiqa wa af'alahum wa qaddara arzaqahum wa ajalahum. Yahdi man yasha'u birahmatihi wa yudhillu man yasha'u bihikmatihi. Qala Allah ta'ala la yus'alu 'amma yaf'alu wa hum yus'alun. Wa qala Allah ta'ala inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Wa qala ta'ala wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira. Wa qala ta'ala ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha. Katika darsa zilizopita nadhani tulisimama katika aya hiyo. Leo insha Allah tutaanza aya inayofuata katika surati Al-An'am aya 125. Darsa yetu ya leo inaanza hapo. Waqala ta'ala faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lilislam waman yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayiqan haraja. Warawa Ibn Umar عن أبيه رضي الله عنهما أن جبريل عليه السلام قال للنبي صلى الله عليه وسلم ما الإيمان؟ قال أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وبالقدر خيره وشره. فقال جبريل صدقت. انفرد مسلم بإخراجه. Tutasoma matini hiyo mpaka hapo kwanza, na muda ukiruhusu tutaongeza. Kwa hiyo bado tupo katika maudhui ya kuamini qadari ambayo ni nguzo ya sita katika nguzo za imani. Aya tunayoanza nayo baada ya kuwa tumetaja baadhi ya misingi katika masala ya qadar Ni aya ya 125 katika surati Al-An'am, pale anaposema Allah Subhanahu wa Ta'ala, faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lilislam, yule ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka kumuongoa. Faman yuridillahu an yahdiyahu, yule ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaka kumuongoa, yashrah sadrahu lilislam, huwa anakikunjua kifua chake kuelekea Uislamu. Waman yurid an yudillahu, na yule ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaka kumpoteza kwa kuwa yeye kachagua kupotea. Mnakumbuka maneno haya, li'annahu la yunsabu sharru ila Allah. Katika adab kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hatumnasibishi shari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu Allah haumbi shari moja kwa moja kama shari. Linaweza ikawa ni shari lakini ndani yake kuna kheri. Waman yurid an yudhillahu, na yule ambaye Allah ametaka kumpoteza au amemwacha kupotea kwa kuwa mwenyewe kachagua kupotea, yaj'al sadrahu dayiqan, huwa anajaalia kifua chake kinakuwa na dhiki, harajan, anapata tabu, anakuwa na dhiki katika nini? Katika haki anahisi dhiki. Katika yale mambo ambayo ni ya uongofu anayaona ni ya tabu, anapata uzito kuiendea haki, anapata uzito kuiendea mambo ya uongofu. Aya inaendelea, lakini hapa imenukuliwa mpaka hapo, kaannama yasaadu fi samaa, yani dhiki anayoipata ni kana kwamba analazimisha kupanda juu hali ya kuwa hawezi. Na katika hali ya kawaida hata watu wanaofanya mambo ya utafiti wanathibitisha hili kwamba kadri mtu anapopanda kwenda juu huwa namna ya kupumua inakuwa ni dhiki na tabu. Sasa mfano huu umepigiwa mtu ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwacha kupotea kwa kuwa mwenyewe kakhiari hivyo, huwa katika yale mambo ya haki ya uongofu, zile njia za kheri, huwa anapata tabu na dhiki. Huyu anakuwa katika alama na dalili za kupotea. Aya hii ya 125 katika surati Al-An'am, fiha ithbatul iradati al-kauniyya, inathibitisha utashi wa Allah. Tulisema Allah Subhanahu wa Ta'ala anayo irada. Irada katika lugha ya Kiswahili tunasema ni utashi. Na utashi wa Allah uko namna mbili. Kuna al-iradatu shar'iyya na al-iradatu al-kauniyya. Al-iradatu al-kauniyya ni ule utashi wa Allah ambao umekusanya mambo yote. Allah alitaka mambo yawe ya kheri na ya shari, yote aliyataka yawe. Lakini tukasema kule kuyataka yawe haimaanishi kwamba anayapenda. Lakini al-iradatu shar'iyya ni ule utashi wa yale mambo ambayo Allah aliyataka yawe na anayapenda, kama mambo ya toa, mambo ya kheri, mambo mazuri. Haya Allah ameyataka na anayapenda. Hii ni iradatun shar'iyya. Kwa hiyo aya hii inathibitisha al-iradatul kauniyya. Faman arada Allahu hidayatahu, yule ambaye Allah amependa kumuongoa kwa kuwa na yeye ahlul lidhalika, ni mtu kweli anastahiki uongofu. Allah anamuongoa mtu anayestahiki kuongoka. Tukikumbuka nyuma katika kuanza darasa hii ya masala ya qadar, tulisema kwamba kuna misingi ya kuamini qadar: ilmun, kitabatun, mashi'atun wa khalq. Hii ni kwa mukhtasari, lakini kwa nini tunataja kwa mukhtasari? Ili mukhtasari huu ukukumbushe. Napenda ukitaja elimu ujue nini tukisema elimu tunamaanisha nini. Labda nianze kwako Bwana Hassan. Ulipotuambia ile misingi minne ya kuamini qadari, ya kwanza ni elimu, yani maana yake nini? Maana yake Allah alikijua kila kitu kabla ya kukiumba.
Alafu kuandika maana yake nini? Niko kwako. Ahsant. Allah alijua kila kitu kisha akaandika elimu ile katika Lauhul Mahfudh. Alafu namba tatu, mashia, kutaka. Yani kutaka nini? Alipojua kila kitu na elimu yake haijatanguliwa na kutokujua. Lazima hapa tuzingatie, mwanadamu anaweza kujua baada ya kuwa alikuwa hajui, lakini Allah ilmu yake ni ilmun azaliyun, ni elimu ya tangu, haikutanguliwa na kutokujua. Alikijua kila kitu kisha akaandika katika Lauhul Mahfudh, kisha akataka hivi vitu alivyoviandika katika Lauhul Mahfudh viwe. Kujua hivi kunasaidia nini? Kunasaidia kuamini kwamba hakiwi kitu ila Allah ametaka, iwe ni kheri iwe ni shari, haitokei kwa bahati mbaya. Yani hapa duniani hakuna kitu kinatokea kwa bahati mbaya, isipokuwa kinatokea katika mpango wa Allah. Alipanga kwa elimu yake ya tangu, alijua kitakuwa na akakiandika na akataka kiwe. Kwa hiyo hakuna kinachotokea nje ya utashi wa Allah. Alafu msingi wa nne, kuumba. Maana yake nini? Allah aliumba viumbe vyote, yani kila chenye sifa ya kuumbwa Allah akakiumba. Na tukasema kwa kustadili na aya za katika Qur'ani na katika Sunna kwamba sisi na matendo yetu vyote vimeumbwa. Vitendo tunavyovitenda sisi vimeumbwa. Qur'ani inathibitisha hivyo, wallahu khalaqakum wama ta'malun, Allah amekuumbeni na vile mnavyovitenda. Kwa hiyo faida ya kuamini qadari na kujua misingi hii minne inakupanua katika uelewa kwamba hakuna kinachotokea kwa bahati mbaya. Sasa tukirudi katika point tunayozungumza, wama yurid an yudhillahu, na yule ambaye Allah anataka kumpoteza au amemwacha kupotea, kwa kuwa kwa elimu yake Allah alijua kwamba huyu ni mtu wa kupotea tu, basi Allah humwacha kupotea, sio kamuonea. Takupeni mfano mzuri kwa wale ambao tayari mna watoto. Unaweza ukamsikia mzazi au acha mzazi, mwalimu, unakaa darasani unasomesha, alafu unaambia wewe ninavyokuona utafeli, wewe utafeli. Mimi si ndio mwalimu, na sikusudii kumdhulumu, nasomesha nasomesha nasomesha, nasema huyu atafeli tu kwenye mtihani. Kwa mfano nikiandika pahala mwanafunzi fulani atafeli kwenye mtihani, alafu nikatunza ile karatasi, alafu nikaja nikawapa mtihani, nikatunga mtihani au akatunga mwalimu mwingine yeyote, alafu yule mtoto akaja akafeli, kafelishwa. Kwa nini niliandika kabla hajafeli na akaja kufeli? Kwa sababu nimemtazama nikajua. Sasa Allah ni mjuzi wa kila kitu, ilmu yake imekitangulia kila kitu. Ukielewa haya mambo yatakusaidia kuvunja zile hujja za wale wanaotegemea qadari kama ni hujja ya kuwaruhusu kufanya maasi, au kuiona kwa mfano kumbe Allah watu wake au viumbe wake amewagawa mara mbili, kuna aliyowapenda akawapa uongofu, wengine hakuwapenda akawaacha kupotea. Kwa ilmu yake alijua kabisa kwamba huyu laisa min ahli alhidayah, sio katika watu wa uongofu, akaandika katika Lauhul Mahfudh, huyu hatokuja kuongoka. Pamoja na kwamba mitume wangu wataenda, watamfikishia muongozo utamfikia, lakini huyu mwisho kabisa atakuwa ni mtu wa motoni. Allah akaandika, sio kaonewa. Uzingatie vizuri huu mfano, unaweza ukakusaidia katika kuzielewa hujja au kuelewa udhaifu wa hoja za wale wanaoegemea kadari katika maasi, ingawa kipengele hicho kinakuja. Kwa hiyo tunarudi katika aya, faman yuridillahu an yahdiyahu, yule ambaye Allah ametaka kumuongoa kwa kuwa yeye anastahiki kuongoka. Anastahiki vipi? Kwa kuwa Allah mwenyewe aliyemuumba alimjua kwamba huyu anastahiki kuongoka. Nitakapowaleta mitume wangu atafata sababu za kuongoka, kwa hiyo ataongoka. Huyu ndiye ambaye Allah anamsapoti, Yashrah sadrahu lilislam, anakikunjua kifua chake kufuata sheria. Wa man yurid an yudillahu, na yule ambaye Allah ametaka kumpoteza au ametaka kumwacha kupotea kwa kuwa mwenyewe ametaka hivyo kupotea, yaj'al sadrahu dayiqan haraja, huwa anajalia kifua chake kinakuwa na dhiki na tabu kwa kuwa yeye hayuko tayari kufuata uongofu. Kwa hiyo aya hii inathibitisha hivyo. Fa innahu yaj'alu fihi ahliyatan lidhalika, Allah hujalia katika moyo wake na kifua chake ule utayari, bi an yashraha sadrahu lilislam, yani yuwassi'u sadrahu fayataqabbalu alhaqa. Allah anakikunjua kifua chake, anakuwa ni mwenye kuipokea haki na kuikubali, na anapata raha katika kuisikiliza haki na kuifuata. Kwa nini? Li'annahu subhana alima annahu yasluhu lilhidayah wa annahu yaqbalu alhidayah. Allah alijua mtu huyu anafaa kwa uongofu na vile vile anaukubali uongofu. Kwa hiyo akajalia Allah katika maumbile yake na nafsi yake qabiliyatu wal iqbalu waraghba fil khair, anakuwa ni mtu mwenye kuzielekea khairi, ni mtu mwenye kuikubali haki, ni mtu ana utayari wa kufuata. Huu ndio msaada wa Allah kwa mwanadamu yule ambaye anatafuta sababu za hidaya, Allah humfanyia wepesi. Inna ma'al usri yusra. Alafu kipengele cha pili, wa may yurid an yudhillahu, na yule ambaye Allah ametaka qadaan wa qadaran, kwa kadari kabisa kumwacha kupotea, baada ya kumuona kwamba mtu huyu la yasluhu lilhidayah, hayuko tayari kufuata uongofu, fa innahu la yaj'alu fihi qabiliyatun lilhidayah, Allah hamwekei ule utayari wa kupata uongofu, bali yaj'al sadrahu dayiqan haraja, anajalia kifua chake kinakuwa la yaqbalu alhaq, ni mtu asiyekubali haki, wala yatma'innu ila alhaq, wala hapati utulivu ndani ya nafsi yake katika mambo ya haki. Idha sami'a alhaqa dhaqa sadruhu wanqabadha, anapoyasikia mambo ya haki anahisi dhiki kifuani kwake, moyo wake unakuwa na tabu. Ndiyo maana waliyadhu billah, wako baadhi ya watu anaweza akakaa masaa kadhaa anasikiliza mziki, anasikiliza mambo ya haramu, nafsi yake murtah. Ikifunguliwa Qur'ani tunamuona anavyopata tabu, anaweza taka aondoka. Kwa nini? Kwa sababu nafsi yake inaona dhiki kuyasikiliza maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iko hivyo kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa idha dhukira Allahu wahdahu shma'azzat qulubul ladhina la yu'minuna bil akhirah. Pindi anapotajwa Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, ishma'azzat qulubul ladhina la yu'minuna bil akhirah, nyoyo za wale wasioamini uwepo wa akhira, wasiomwamini Allah, wasioamini kufufuliwa baada ya kufa, zinapata tabu, zinanyanyapaa, anapata unyanyapaa kwa kutajwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa idha dhukira alladhina min dunihi idha hum yastabshirun. Lakini anapotajwa au vinapotajwa asiyekuwa Allah, yastabshirun, unaona mtu anapata raha, anapata furaha, anaburudika, nafsi yake inapata utulivu. Ni ishara mbaya sana hiyo. Ukitaka kurejea aya hii ipo katika surati Zumar aya ya 45. Kwa hiyo ili ni kundi la watu ambao wanafurahia batil na wanaichukia haki. Tuitazame hadithi. Warawa Ibn Umar radiyallahu anhuma, warawa Ibn Umar an abihi radiyallahu anhuma, amepokea Ibn Umar, yani Abdullah ibn Umar, an abihi, kutoka kwa baba yake. Babake nani? Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhuma, Allah awawie radhi wote wawili, yeye na baba yake. Anna Jibril alayhi salam qala lin-nabii sallallahu alayhi wasallam, kwamba Jibril alimueleza Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, mal imanu, imani ni nini?
Qal, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, an tu'mina billah, imani ni kumwamini Allah, wa malaikatihi, na malaika wa Allah, wa kutubihi, na vitabu vyake Allah, wa rusulihi, na mitume wake Allah, wal yaumil akhir, na kuamini siku ya mwisho, wa bil qadari khairihi wa sharrihi, na kuiamini qadari khairi yake na shari yake. Faqala Jibril, akasema Jibril baada ya majibu haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sadaqta, umesema kweli. Hapa akasema infarada Muslimu bi ikhraji hadithi hii, ameitaja peke yake al-Imamu Muslim. Na hadithi hii ni maarufu kwenu kwa sababu tumeisoma katika matni al-40 an-Nawawiyya, ndivyo sivyo? Hadithi ya Jibril. Baada ya kuwa mtunzi wa kitabu ametaja dalili katika Qur'an katika masala ya kuamini al-qadha wal-qadar, sasa anataja dalili katika sunna zinazothibitisha al-imanu bil-qada'i wal-qadar. Na hadithi ambayo ni msingi katika masala haya ni hadithi ya Jibril au hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma, pindi alipokuja Jibril kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama fi surati rajulin, akiwa katika sura ya mtu, shadidu bayadhi thiyab, mtu aliyekuja amevaa nguo nyeupe sana, shadidu sawadi sha'r, akiwa na nywele nyeusi sana. Akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa la yura alaihi atharu safar, haonekani kama ni mtu ambaye ametoka safari, wala yaarifuhu minna ahadun, wala hakuna yote anayemjua. Mtu huyu alikuwa ni mtu wa ajabu. Kwa nini alikuwa ni wa ajabu? Kwa sababu si katika watu wa mji, kwa kuwa hawamjui, kwa sababu watu wa mji wanajuana walikuwa. Lakini pia si msafiri, kwa sababu kama angelikuwa msafiri ingelionekana kwake athari za safari. Zamani aina ya usafiri wanaoutumia ni wa vipandwa juu ya migongo ya wanyama, na mtu ametoka safari ya mbali lazima atakuwa amejaa vumbi. Na ndio maana wasifu wa mpokezi wa hadithi ametaja mambo haya kwa maana kabisa. Alikuja mtu mwenye nguo nyeupe sana, mwenye nywele nyeusi sana, haonekani kwake athari ya safari, lakini pia hatumjui. Haya maneno yanakuonyesha kwamba alikuwa ni mtu wa ajabu, lakini hawakumjua ni nani mpaka alipokuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akaketi. Mtu huyu baadaye Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwajulisha masahaba kwamba alikuwa ni Jibril. Kwa nini? Kwa sababu Jibril mara nyingi sana alikuwa anamjia Mtume sallallahu alaihi wasallam fi surati rajulin, akiwa katika sura ya kibinadamu, mwanamme. Na sio tu Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali Jibril ni mtume wa Allah kwa mitume wote wa Allah subhanahu wa ta'ala, na wote alikuwa akiwajia katika sura ya kibinadamu, isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuona Jibril katika umbile lake la asli aliloumbiwa na Allah mara mbili, wa ila mara nyingine alikuwa akija katika sura za kibinadamu. Kwa nini? Kwa sababu malaika wana maumbile yanatisha, wana maumbile ya ajabu. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo ambalo pengine kwa hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala akajalia, kwa sababu anapokuja fikiria tu kwamba lau angelikuja katika ile sura yake, sidhani kama kuna mtu angebaki kuchukua hata hayo mafundisho kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wote wangekimbia. Imethibiti katika sunna kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona Jibril wakati pale alipomjia kumletea wahai akiwa katika gharu Hira. Alimtazama, wakati anatazama juu anamuona kiumbe asiyemuelewa ametanda, laqad sadda al-ufuqa, ameenea anga lote, haoni mwanzo wake wala mwisho wake.
Walahu 600 janah, akiwa na mbawa 600. Ni kiumbe si wa kawaida. Lakini hapa alikuja katika sura ya kibinadamu, ni mtu hajulikani, akakaa akaketi na Mtume akauliza, masahaba wanasikia, alafu akaondoka. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Umar kama vile niabatan anil jamii, unamjua aliyekuwa hapa sasa hivi? Sema hapana ya Rasulullah. Sema huyo ni Jibril, amekuja kukufunzeni dini yenu. Almuhim, hadithi hii ameitaja mtunzi wa kitabu kama kuonyesha nini? Dalili katika sunna, baada ya kuziona dalili katika Qur'an, aya mbalimbali tulizosoma kuhusu qadar, na hadithi hii inazungumzia qadar na kuwa qadari ni nguzo miongoni mwa nguzo sita za iman. Wal imanu bil qadari khairihi wa sharrihi. Hadithi hii pia katika mambo ambayo inaonyesha Jibril mwanzo amemuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam anil Islam. Wafasiri wa hadithi wanasema inafidisha kwamba Uislamu umegawanyika katika mafungu mawili. Kuna al-a'malu dhahira wal a'malu al-batina. Kuna matendo ya dhahiri na kuna matendo ya ndani. Uislamu ni matendo ya dhahiri, iman ni yale matendo ya siri ya ndani. Kwa hiyo mwanzo alimuuliza akhbirni anil islam, qal alislam an tashhadu an la ilaha illa Allah wa anna muhammadar rasulullah wa tuqima as-salata wa tuti zaka. Akataja zile nguzo tano za Uislamu, na ukizitazama yote ni matendo ya dhahiri yenye kuonekana. Shahada anatamka mtu inasikika, swala, zaka, saum, haj. Kisha saalahu anil iman wa huwa al-a'malu al-batina, akamuuliza kuhusu imani ambayo ni matendo ya ndani. Na tazama majibu ya Mtume SAW sallam, an tu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Ukitazama majibu haya unakuta kwamba haya yote yanajumuisha matendo ya ndani, matendo ya moyo. Kwa hiyo moyo nao una matendo yake, na ili mtu awe mkamilifu lazima mambo haya mawili yakutane pamoja. Kwa hiyo hakuna imani bila matendo na hakuna matendo bila imani. Ndio maana katika aqida ya Ahlu Sunnah wal Jamaa wanasema al-imanu qawlun wa amal, qawlun wa amalun wa i'tiqad, au i'tiqadun wa qawlun wa amal. Katika nguzo sita za imani ni kuamini qadari, khairi yake na shari yake. Fadalla ala anna man lam yu'min bil qadari lam yasiha imanuhu. Hadithi inaonyesha kwamba mtu kama hajaamini qadari, imani yake haitokuwa sahihi. Li'annahu naqasa ruknan min arkani al-iman, kwa sababu atakuwa amepunguza nguzo katika nguzo za iman. Ndiyo maana imetajwa hadithi hii. Kwa hiyo tunaweza tukasema qadar ni nguzo katika nguzo za iman. Kuiamini qadar kumethibitika katika Qur'an kwa dalili nyingi na kumethibiti katika sunna kwa dalili nyingi, miongoni mwazo ni hadithi hiyo tuliyoisoma. Kisha akataja mtunzi wa kitabu, tutaongeza hadithi hizi mbili ambazo ndio tutamaliza nazo darasa yetu ya leo. Waqala an-nabiyyu sallallahu alayhi wasallam, amantu bil qadari khairihi wa sharrihi wa hulwihi wa murrihi. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amantu bil qadari khairihi wa sharrihi wa hulwihi wa murrihi. Wa min du'a'i an-nabiy sallallahu alayhi wasallam alladhi 'allamahu al-Hasan ibn Ali yad'u bihi fi qunuti al-witri wa qini sharra ma qadaita. Wa min du'a'i an-nabiy sallallahu alayhi wasallam alladhi 'allamahu al-Hasan ibn Ali yad'u bihi fi qunuti al-witri wa qini sharra ma qadait. Tutamalizia na hadithi hizi mbili. Hadithi ya kwanza hii ni hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam amantu bil qadari. Tuma anasema nimeiamini qadari, khairihi wa sharrihi, khairi yake na shari yake, wa hulwihi, na tamu yake, wa murrihi, na chungu yake. Kwa sababu qadar ni kila jambo ambalo Allah Jalla wa Ala amelikadiria kwa mwanadamu, na makadirio ya Allah kwa mwanadamu yako yanayomfurahisha, hiyo ndiyo khairi yake, na yako yatakayomchukiza, hiyo ndiyo shari. Kwa hiyo inatakiwa mwanadamu mu'min aamini vyote vyote, khairi na shari, uamini kwamba ni makadiri ya Allah. Na ukiamini hivyo, moja katika faida zake ni kwamba hautopata tabu ya kuanza kutafuta kwa nini imetokea. Qaddara Allahu wa ma shaa faal, Allah amekadiria na Allah hufanya atakavyo. Unaridhika na unaendelea na maisha. Lakini kama haujaamini qadar, itakubidi utafute kwa nini nimesibiwa na jambo hili. Utaanza kumtafuta mchawi ni nani. Kwa nini? Kwa sababu haujaifungamanisha nafsi yako na kadari za Allah. Wewe kwako utaiona kadari ni yale yenye kukufurahisha tu. Jambo hili inakuwa sio sawa sawa. Kwa hiyo al-imanu bil qadar, kuamini qadari, amrun la budda minhu, ni jambo la lazima katika kheri na katika shari. Na kheri ni yale mambo ambayo almahbubatu walmarghuba ila nafs, ni yale mambo ambayo yanapendeza katika nafsi ya mtu, ndio tunasema kheri, qadari iliyokuwa kheri. Na shari ni yale mambo ambayo ni misiba, ni madhara, ni matatizo, ni maumivu kwa mwanadamu, hiyo ndio shar katika qadari. Na yote lazima mwanadamu yamsibu. Huwezi ukaishi maisha yako yakawa wewe ni kheri tupu, haiwezekani. Na pia haiwezi ikawa ni shari tupu, haiwezekani. Allah subhanahu wa ta'ala anatuchanganyia katika maisha, wanabelukum bil khairi washarri fitna, tunakujaribuni katika mambo ya kheri na katika mambo ya shari, yote ni mitihani. Kheri ni mtihani na shari ni mtihani vile vile. Kwa hiyo lazima mtu aamini mambo yote mawili. Amma alladhi la yu'minu illa bihulwi alqada, ama yule ambaye haamini isipokuwa ile kadari iliyokuwa nzuri, yale mambo yaliyokuwa mazuri, fahadha yatba'u hawa wa shahawatihi, huyu anazingatiwa ni katika watu wenye kufuata matamanio ya nafsi. Lakini alladhi yu'minu bihulwihi wa murrihi jami'an huwa almu'minu sahih, muumini aliye wasawasawa ni yule ambaye anaamini kadari ya Allah, kheri pamoja na shari, anaamini hivyo. Kwa hiyo tuelewe vizuri tunaposema katika nguzo sita za iman, al-imanu bil qada wal qadar, kuamini maamuzi ya Allah na makadirio ya Allah ya kheri na ya shari. Tufahamu kwamba kheri amezikadiria Allah na shari vile vile amezikadiria Allah kama mtihani. Zote ni mtihani, kheri ni mtihani na shari ni mtihani. Na katika dua ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam alimfundisha mjukuu wake, wa min du'a'i nabii sallallahu alayhi wasallam, na katika dua za Mtume sallallahu alayhi wasallama alladhi allamahu al-Hasan ibn Ali, ambazo kamfundisha mjukuu wake Hasan ibn Ali, mtoto wa binti yake Fatima radhiyallahu anhuma, alimfundisha dua yad'u bihi fi qunuti alwitri, ambayo alimfunza awe akiisoma katika qunut, katika witri, baada ya kutoka katika rukui, anaposwali sunna ya witri, kwamba aseme hivi. Dua hapa imenukuliwa tu sehemu, lakini dua ya qunut ambao ni maarufu, Allahumma hdini fi man hadait Wa'afini fi man afait wa tawallani fi man tawallait wa barik li fima a'tait wa qini sharra ma qadait innaka taqdi wala yuqda alayk. Haya maneno Mtume sallallahu alaihi wasallama amemfundisha mjukuu wake Al-Hasan ibn Ali. Mahallu shahid, waqini sharra ma qadaita. Hapa ndipo alipokusudia, ya Rabbi, nakuomba unikinge na shari za yale uliyoyahukumu yanifike. Waqini, na unikinge, sharra ma qadaita, na shari ya yale ambayo wewe umeyakadiria. Kwa hiyo hapa adhafa sharra ila alqada'i walqadari, tunakuta shari Mtume sallallahu alaihi wasallama ameinasibisha katika maamuzi ya Allah na makadirio. Waqini sharra ma qadaita anta ya Rabbi, nikinge na shari za yale uliyoyaamua wewe Allah. Kwa hiyo pia ni moja katika ahadithi zinazoonyesha kwamba hata shari Allah subhanahu wa ta'ala anazikadiria kwa hikma zake mwenyewe subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile nimalizie kwa kusema kipengele hiki, tunaposema kwa nini hatuinasibishi shari na Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja, na ndio maana tukatafsiri ile tafsiri niliyokuelezeni kwamba ya kuepuka kuinasibisha shari na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hata yale yanayokuja ni shari. Kwa mu'min mwenye kuelewa na kuamini qadari, kwake ni kheri tupu. Naomba nirudie haya mafuhumu myazingatie. Kwa nini tunaamini kwamba kheri na shari zinatokana na Allah, lakini kwa nini hatuinasibishi shari na Allah moja kwa moja? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala haumbi shari moja kwa moja. Hata lile ambalo unaliona ni shari linakuwa na kheri. Kivipi? Majawabu ni yale maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam pale aliposema ajaban li amri almu'min, ni ya ajabu sana, ni ya kustaajabisha sana mambo ya muumini. Yani mtu ambaye ni mu'min mambo yake yanastaajabisha. Vipi? Inna amrahu kullahu lahu khair, yeye mambo yake yote ni khairi tupu. Muumini aliyemwamini Allah na akaamini nguzo sita za iman, ikiwa ni pamoja na qadar, yeye mambo yake siku zote ni khairi tupu. In asabatuhu sarra, yanapomfika yaliyo mazuri ya kufurahisha, shakara, yeye hushukuru. Anaposhukuru inakuwa ni khairi kwake, kwa sababu amepata thawabu. Inapokuja sasa kadari ambayo ni shari, wa in asabatuhu dharra, yanapomsibu yenye madhara, yenye kuumiza, kadari ambayo ni mbaya kwa upande wake, misiba, matatizo, vipi inakuwa ni khairi kwake? Sabara fakana khairan lah, husubiri, huwa na subira, huvumilia. Kwa nini anasubiri? Kwa sababu yu'minu bil qada'i wal qadar, anaamini kwamba haya hayakuja kwa bahati mbaya, Allah alikwisha panga. Ma asabaka lam yakul liyukhtiaka, yaliyokusibu ulikuwa huna namna ya kuyaepuka. Wa ma akhtaaka lam yakul liyusibaka, na lile ulilosalimika nalo kamwe lisingekufika. Ukiishi baina ya iman ya alqadha wal qadar, unaishi murtah, nafsi yako inakuwa na utulivu, kwa sababu litakapotokea haimaanishi kwamba wewe utajisalimisha, ubweteke, usifanye sababu za usalama. La, fanya asbab, jitume kama tunavyojituma katika kutafuta sababu za maisha, jitume pia katika ibada. Kama tunavyochukua tahadhari, tunafanya wikaya, tunajilinda na mambo ambayo ni ya shari, fanya sababu. Sasa litakapotokea hapa unajua kwamba hii ilikuwa ishaandikwa tu, ilikuwa lazima itokee. Usitafute sababu zingine. Ndio Mtume akasema usiseme lau anni fa'altu kadha la kana kadha, ukaanza kujilaumu, lau ningelifanya hivi singelitokea hivi. Hapana, ingetokea tu, kwa sababu ilikwisha pangwa, itatokea. Kwa hiyo ndiyo mantiki na maana ya kusema muumini mambo yake yote ni kheri tupu.
Mtu aliyeamini qadari yeye huishi katika maisha ya istislamu li awamirillah, daima ni mwenye kujisalimisha na maamuzi ya Allah. Na tunaposema kujisalimisha na maamuzi ya Allah, sio maana yake ni mwenye kubweteka kwamba mimi nasubiri tu atakaloamua Mungu ndio hilo hilo. Anafanya sababu. Mambo yakienda kinyume na matarajio yake anaridhika, na yakienda vile alivyopanga anashukuru. Maisha yake siku zote yuko katika kheri tupu. Hii ndiyo maana mambo yake ni kheri tupu. Yakimpata ya kufurahisha inakuwa ni kheri, yakimpata ya kuhuzunisha inakuwa ni kheri, kwa sababu anasubiri katika yale yanayohuzunisha na anashukuru katika yale yanayofurahisha. Darsa yetu ya leo itaishia hapa. Darsa ifuatayo insha Allahu Taala itakuwa ndiyo majibu ya ule utata uliopo na hujja dhaifu wanazozitumia wale ambao wanabweteka wakaamua kufanya maasi na madhambi, alafu akasema Mungu alishanipangia tu hivyo. Unajua Mungu alishapanga, ndio maana akaumba moto, wako wa motoni na wako wa peponi. Sasa wewe tukikuuliza wewe ni wa wapi, huwezi kujua, si ndio? Na kadari kama tulivyosema mpaka itokee ndio unajua kwamba hii ilikuwa kadari, lakini hakuna anayejua kakadiriwa nini kesho. Kuna mtu anaweza akanyosha mkono hapa akasema mimi kesho nimekadiriwa 1 2 3. Huwezi. Kwa hiyo kadari inajulikana baada ya kutokea. Fanya asbabu za uongofu, usije ukabweteka katika maasi ukasema Mungu alinipangia hivi. Hii itakuwa ni ihtijajun batilun lilqadar. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.